Asante Shabab Melita kutoka Nyeri. Tusalie papo hapo siasani, ambapo huku kivumbi cha ugavana Mombasa kikitifuliwa, darubini sasa imegeuzwa kwa wagombea wenza, huku mgombea ugavana wa UDA Hassan Omar akimzindua Selina Maitha hii leo. Katika kaunti ya Kilifi, mgombea wa ODM Gideon Mung'aro naye amemteua mgombea mwenza mwanamke. Fatma Bugu anatupa mengi kwenye taarifa hiyo.
Wanachama wa UDA pamoja na wafuasi wao walijumuika katika uwanja wa Majaoni kumtawaza rasmi Selina Maitha kama mgombea mwenza wa kiti cha ugavana wa Hassan Omar. Hapo awali Selina alikuwa ameteuliwa na Suleiman Shahbal kama mgombea mwenza wake wa ODM, na baada ya kughairi azma yake, Selina alivuka sakafu na kujiunga na chama cha UDA.
Shahbal akamtukua ndugu yetu Selina hata kabla safari kuisha akamwata kwa mataa. Safari hii sisi twatafuta viti wenyewe, mtatupigia sisi wenyewe ili tusimame pamoja.
Sababu ya ule mwenzangu uliyekuwa naye ya kurudi nyuma ilikuwa ni kwa sababu msichana wa Kimijikenda atakomboa Mombasa. Nimekuwa mtu wa kuambiwa hatutaki kukuona katika ulingo wa Mombasa. Mimi sitishwi na maneno ya mtu yoyote.
Miongoni mwa waliohudhuria hafla hii ni gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya. Mbali na kuwa katika chama cha UDA, uwepo wake unaashiria shinikizo la kuwataka Wamijikenda kuwaunga mkono.
Nimeambiwa kuwa namba za kura ni 250,000 na za Wamijikenda peke yake. Sisi wenzetu ukitoka Central ukienda Kisumu wanapiga kura kwa mkupuo. Lakini je, sisi tunajipanga kivipi kama Wamijikenda? Hilo ndo swali.
Na Mheshimiwa Selina Maitha, inawezekana wewe uwe naibu na mfanikishe serikali ya Mombasa.
Tarehe 9 mwezi wa 8, kila mtu na babake nyumbani, kila mtu na mamake nyumbani, tukomboe Mombasa.
Hapo jana Gideon Mung'aro kutoka Kilifi naye alimteua mwanamke Flora Mbetsa kama mgombea mwenza wake, wakiahidi kupiga vita ufisadi. Huku hayo yakijiri, azma ya Mike Sonko ya kuwania ugavana Mombasa bado imesalia kwenye mizani baada ya mahakama kuu kutaka IEBC kutomuidhinisha kwa muda. Aidha, hii leo Mike Sonko amekashifu vikali mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji pamoja na jaji mkuu Martha Koome, akidai wanalenga kuzima ari yake ya kuwa gavana wa Mombasa.
DPP kuhusu Sonko, EACC kuhusu Sonko, wale viongozi tunataka kuwaondoa kuhusu Sonko. Wewe utanyamaza? Lazima ukuje clean. Sasa mimi hawanitishi hao wote. Mimi naheshimu Mungu, naweka Mungu mbele na wananchi wa Mombasa ndio wako na hukumu ya mwisho. Na hata wakinitoa, tuko na plan B. Lazima mabwenyenye waende.
Uwepo wa Sonko Mombasa umetajwa kuwatia wapinzani wake tumbo joto, huku ikisubiriwa kwa hamu kuona iwapo atapata fursa ya kugombea kiti hicho. Ikiwa imesalia miezi miwili hadi uchaguzi mkuu, wagombea wote wa kiti cha ugavana Mombasa wameteua wagombea wenza wao, na sasa ndio mkoko umealika maua, wote wakipigania kura za watu wa Mombasa. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.